Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambia kwamba jeshi la wanamaji la Iran limesema kwamba linafuatilia kwa karibu kabisa meli za kivita za Marekani. Kamanda wa jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu la Irani amepongeza ufuatiliaji wa kina wa kikosi hicho juu ya meli za kivita za Marekani ambazo zinasafiri katika maji katika eneo hilo. Akizungumza siku ya leo, amesema kwamba meli kubwa ya kivita ya Marekani yenye kusheheni ndege pamoja na meli na manuali zingine 16 za Marekani zilizopo katika maji katika eneo ambalo linafuatiliwa mara kwa mara na ndege zisizo na rubani za upelelezi wa kijeshi za Irani. "Tuko juu ya vichwa vyao," aliongeza, akiashiria meli za kivita za Marekani. Amesema ndege hizo za upelelezi za jeshi la Irani zinaonekana wazi kabisa, hazijajificha, na hiyo ni njia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kuambia Wamarekani kwamba eneo hilo sio mahali penu. Kiongozi huyo Albert Shelmani amesema kwamba ni nukta muhimu sana kwamba Irani kwamba ina uwezo wa kumchunguza na kumfuatilia adui hata baharini, huku akibainisha kuwa jambo hilo limegeuka kuwa ni sababu ya wasiwasi kwa Wamarekani. Kamanda huyo amepongeza jeshi la wanamaji kwa kufanikiwa kulinda meli zote za Irani na zile za nchi ambazo zimeomba msaada wa kusindikizwa na meli zao. Akifafanua nukta hiyo, amesema jeshi la wanamaji la Irani linasindikiza shehena za mafuta za biashara kutoka katika ufuo wa Venezuela hadi Amerika, Ulaya pamoja na Afrika na kukabiliana na ukiukaji wowote ule ambao unaweza kufanyika dhidi ya meli za Irani. Na wakati huo huo, Iran kupitia kamanda katika vikosi vya nchi kavu vya jeshi la walinzi la mapinduzi ya Irani wametangaza kukamata kwa asilimia 80 ya magaidi walioko kusini mashariki wa nchi hiyo. Kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya jeshi la walinzi wa mapinduzi za Kiislamu la Irani wamezungumzia kuhusu hali ya hivi karibuni ya mazoezi IRGC katika eneo la kusini mashariki na kusema kwamba asilimia 80 ya magaidi na magaidi katika eneo hilo wamekamatwa katika operesheni maalum kabisa. Amesema katika operesheni hiyo ambayo inajumuisha pia ndege za kivita zisizokuwa na rubani, vinara wakuu wa magaidi ambao wameangamizwa. Brigedia Jenerali huyo aidha ameeleza kuwa baadhi ya magaidi wamejeruhiwa na wengine wametoroka, na hivyo operesheni hiyo itaendelea hadi kukamatwa na kuuawa kwa magaidi wote. Kufuatia kushindwa utawala wa Kizayuni wa Israeli katika mapambano ya makundi ya sanjari pamoja na uvamizi na utawala huo ambao unalaaniwa dhidi ya baadhi ya maeneo ya Irani ya Kiislamu. Mnamo Oktoba 26, anakuambia magaidi ambao wanapata himaya ya utawala huo, anakuambia walitekeleza matukio ya kuua maafisa 10 wa jeshi pamoja na polisi wa Jamhuri ya Irani wakati wakilinda doria katika maeneo ya Taflat katika mkoa wa Sistani pamoja na mkoa wa Baluchistan kusini mashariki mwa Irani. Kufuatia mashambulio hayo ya kigaidi, vikosi vya Irani vimeanzisha operesheni kukabiliana na magaidi katika eneo hilo. Pia msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Iran amesema kwamba Israeli itapokea jibu kali kutokana na uchokozi wake wa hivi karibuni. Brigedia huyo amewaambia waandishi wa habari kwamba tutatumia rasilimali zetu zote za kimaada pamoja na kiwanani kujibu hujuma za utawala wa Israeli. Alipoulizwa iwapo kutakuwa na mabadiliko ya jibu la Irani kwa uchochezi au uchokozi wa Israeli endapo kutakuwa na usitishwaji wa vita pale Gaza, kiongozi huyo amesema kwamba mauaji ya kimbali ya Israeli huko Palestina pamoja na uchokozi nchini Lebanoni ndiyo masuala makuu na tunaunga mkono mipango ya kukomesha uhalifu huo. Akihutubia kikao katika baraza la mawaziri, rais wa nchi hiyo Pezeshkian alisema kwamba mapatano huko Gaza na kukomesha mauaji ya Israeli kwa raia vinaweza kuathiri majibu ya kijeshi ya Irani kwa Israeli. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Iran haitaacha bila majibu kitendo chochote cha uchokozi dhidi ya mamlaka na usalama wake. Kiongozi huyo pia amekosoa uwepo wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi na kusema kwamba uwepo huo unavuruga utulivu, huku akizitaka nchi katika maeneo hayo kutatua matatizo kupitia mashauriano. Kiongozi huyo pia amesema Uchaguzi wa Marekani ni suala la ndani, lakini utendaji wa marais ambao wamechaguliwa ni muhimu kwa Irani. Amebainisha kuwa kulingana na historia hakuna tofauti kubwa kati ya viongozi wa Marekani kuhusu sera pamoja na mtazamo wao kuhusu nchi hiyo ya Irani. Na tukiendea katika uchaguzi wa Marekani, tunaambia hofu pamoja na ghasia baada ya uchaguzi wa Marekani, usalama umeimarishwa. Usalama umeimarishwa kote Marekani, hasa katika jiji la Washington DC, huku kukiwa na hofu ya kuibuka ghasia baada ya matokeo ya uchaguzi wa rais ambayo yanafanyika leo hii. Kikosi cha siri cha kumlinda rais kimeweka uzio mpya wa chuma wa mita 2.5 kuzunguka jengo la White House pamoja na idara ya hazina pamoja na makazi ya makamu wa rais Kamala Harris. Vizuizi vya muda ambavyo vimeandikwa mstari wa polisi usivuke pia vimeweka karibu na ikulu ya Marekani. Kikosi hicho aidha kimechukua hatua kali za usalama nje ya ukumbi wa mikutano wa West Palm Beach, Florida, ambapo mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump anatazamiwa kuwa katika usiku wa uchaguzi. Hatua hizo zinakuja huku kukiwa na wasiwasi wa kuibuka ghasia kama vile zilizoibuka siku chache tu baada ya uchaguzi wa urais mwaka wa 2020 na pia kabla ya kuapishwa rais wa Marekani mnamo Januari 2021. Wakati huo huo, wanamgambo wenye itikadi kali wa Trump walipinga matokeo ya uchaguzi wa urais na kuibua ghasia kubwa. Rais huyo wa zamani wa Marekani alidai kwamba alishinda uchaguzi huo wa mwaka wa 2020 na kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa wa wapiga kura. Wafuasi wa Trump walivamia jengo la Capitol tarehe 6 Januari 2021 wakati kikao cha wabunge wa Congress kilipokuwa kimekaa kuidhinisha ushindi wa Bwana Biden. Shambulio la Capitol limesababisha vifo vya watu kadhaa. Trump alishtakiwa kwa hujuma na juhudi zake zote za kutengua matokeo ya uchaguzi huo wa mwaka wa 2020 huko Washington pamoja na Georgia. Uchaguzi ambao unaendelea muda huu, wanasema kwamba idadi ya waliopiga kura mapema nchini Marekani imepita milioni 81 kulingana na chuo kikuu cha Florida. Wanasema hadi mkesha wa kuamkia siku ya kupiga kura leo hii watu takribani milioni 81,379,684 tayari walikuwa wameshapiga kura. Anakuambia takribani wengine milioni 44,400,375 wakiwa wamefika katika vituo vya kupigia kura. Wanasema kuna jimbo moja ambalo linaweza kusema kwa uhakika kabisa desturi ya kupiga kura ya rais wa Marekani zimebadilika tangu kutokea kwa mlipuko wa COVID-19. Ingawa idadi ya wapiga kura wa Marekani mwaka huu anakuambia haitapita ile ya wakati wa janga la COVID, imezidi ile ya jumla ya kura za mapema ambazo zimepigwa mwaka wa 2016 milioni 47.2 au mwaka wa 2012 zilikuwa ni milioni 46.6. Ingawa kila jimbo hushughulikia upigaji kura wa mapema kwa njia tofauti na mengi yanazingatiwa. Hata hivyo, maoni mengi kuhusu upigaji kura wa mapema yanakwambia yanatolewa kulingana na data ya idadi ya watu pekee, lakini huwezi kujua ni wagombea gani na kina nani wamepigiwa kura hadi siku ya kwanza kutolewa kwa matokeo.